Mkuu wa soko la Darajani Fatma Othman akizungumza katika mafunzo ya afya na mazingira kwa wafanyabiashara wa kuku baada ya kuwatembeza ndani ya soko hilo jipya la kuku, amesema ni vyema kwa wafanyabiashara hao kuzingatia vigezo na masharti wanayopatiwa kwa kuliendeleza soko hilo.
Ili kushirikiana, soko letu litakuwa zuri na litapendeza na kila pahala watakuja na mfano manispaa nyingine watakuja kupata mfano kwetu sie. Kwa hiyo mashirikiano, mnapoambiwa mvae fomu, mnatakiwa mvae fomu. Mnapotakiwa mambo hapa safisheni ili mfanye biashara zenu vizuri, mfate. Haya. Kwa kwanza, huduma zinazotarajiwa kutolewa na machinjio ya kuku ya kisasa. Machinjio ya kuku ya kisasa hadi kukamilika imekuwa na uwezo wa kuhifadhi kuku baina 300 mpaka 400.
Mkurugenzi wa Kilimo na Mazingira Baraza la Manispaa Mwajuma Ali Abdi amesema lengo la mafunzo hayo ni kuwapatia elimu ya ufugaji na uuzaji wa kuku kwa njia ya kitaalamu kwa maslahi yao na taifa kwa ujumla.
Lengo la kuwepo sote, umuhimu wa kuwepo sote, tuweko makini katika kuyapokea mafunzo ambayo yatatolewa na wakufunzi wetu hapa wa manispaa ya mjini, ili kuweza kukuhakikishia wewe mdau ambaye utalitumia soko hili kuweza kupokea kuku ambao wenye vigezo ambavyo vinatakiwa na kuweza.
Wafanya biashara hao wamesema wako tayari kutekeleza kwa vitendo maagizo wanayopatiwa. Pia wametaka kuandaliwa kwa mazingira mazuri ya ulipaji wa ada ili kuwaondoshea malalamiko baina yao. Mada mbalimbali ziliwasilishwa ikiwemo ya masharti ya kuku kabla na baada ya kuchinjwa. Kwa habari za biashara na uchumi ni Bahatu Ahmad wa ZBC.